Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, it's me Mabeta again. If you're new here, kindly subscribe, hit on that notification bell so that every time that we are going to upload a new video, unapata ako ka notification ya. So today apparently I came here with a story about my friend. Kitu imemfanyikia hii weekend. I was not there to witness, but now I'm narrating the story according to how he narrated to me. The whole point of me teaching you these things, guys, I want to show you how much the streets are ruthless. So, I have a friend of mine, anaitwa Swat. Tunamwitanga King Mswati. Tunamwitanga King Mswati juu ni wale wase, yani hapa mkono anakuanga ako sawa. So this friend of mine anakuanga ni hawa kama beba beba wa stage. Like ni conductor, anatamani akuwe conductor, but ana hizo nini good conduct, hizo vitu tu hizo not, nini za kukua conductor, you get? So yeye anasimamanga pale stage, anajaza magari. Mi najua anachomanga, lakini sikuwa najua alianza kuuza mali. So juzi nimetulia tu hapa kijani, nikaona phone call yake, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia ah, mi niko mtaa. Akaniambia nataka nikam nikuchapie ka story fulani hapo hivyo kamenihappenia, kaeni kama unani advice. Nikamwambia ah, we kam unishow. So this guy friend of mine anauzanga ma chini ya maji, una get? But sasa hapo place yenye anashindanga hapo stage, kwa hiyo area kuna pedi mwengine mwenye anakuanga ameshikilia hiyo area, mwenye mpaka anatoanga finance. So kila, yani hiyo ni kama ni area yake, ni kama ni shimo yake. One thing about streets is, kama hii ni area yangu, mi ni pedi wa hii area, we huwezi kama uanze kuuza shada hapa juu sasa utakuwa unaniharibia biashara. So mambo ni mbili, either nikutupie maaskari wenye wanakujanga kuchukua finance kwangu, kama sitakutupia maaskari nitadeal na wewe ki streets. Na unajua mtu akideal na wewe ki streets na ni drug dealer, anadeal na wewe ki Pablo. Na si unajua Pablo Escobar yeye hatambui shit. So now my friend was telling me, alikuwa hapo hivyo mahali hapo stage kuko na footbridge fulani ya kuvuka barabara from this side to this side. But sasa hao watu hapo hivyo, watu washazoea kucross mguu. So hata after footbridge imejengwa, basically watu hawaitumiangi. So inakuanga ever empty. So huo beshte yangu alikuwa amemedi tu hapo kwa footbridge. Venye tu kazi inaweza kuwa ni mbaya, umeboeka, ametulia. Mazee kidogo kidogo ashatokezewa na wanaume kama wa 10. Sasa ni footbridge katikati. Yaani mwenye alimpeana alikuwa kabisa ashamspot mpaka akawaambia ako mahali fulani, endeni mumkute. So wasee kama watano wakatokea footbridge hii side, wasee wengine watano wakatokea footbridge hii side, wakakuja. Kwanza aliniambia walikuja kama wamemuingia kwa trouser hapa kwa kinena, juu unajua obviously hapo ndio pedi wengi wanaekanga mali. Wakakuja wamemzama mazee. By the time wanamzama washampiga zwipu, wamemkalisha chini, washaanza kumwingia mangumi, mateke, manini. Ati wewe ndio unataka kujifanya hapa hivi utakuja kuuza bangi hapa, si ndio? Wewe ndio unataka kuniharibia shimo yangu, si ndio? So si unajua hapo hivyo ni mbele ya watu. Sasa wamemkalisha chini, washamvaa mateke, mangumi, manini, washamzama, wamechukua simu, wamechukua pesa, wamechukua madesign. Sasa juu hapo hivyo ni stage, ni mbele kuna watu, na unajua huku kwetu utawala, huwezi jua nani ni nani, huwezi jua polisi, huwezi jua soja, yani like huku kwetu huwezi jua una interact na nani, wako na wanaleta commotion na watu wanachunguli. Wakabeba kijana wetu mazee, wakampeleka sasa hapo mahali wanauzianga shada, mahali tu kwa kachuomi hivi, ka backstreet kako na tu pub twingi, kuko na place kunachezwa pool, kuko na place kunachezwa hizi mchina, yani ka place tu ka donji place, a very dingy place yani. Wakampeleka hapo, wakaenda wakamuingiza hapo. Hao watu wamempiga vita, wamempiga vita, wamempiga wo, wamempiga marungu, wamempiga manyaunyo. Yani ukiona huo kijana sasa hivi venye anakaa huku kwa mgongo mazee, hata unaweza muhurumia. Alafu sasa walikuwa wanampiga wakimuuliza nani amempea hizo madesign mazee. Nani ana hizo madesign zenye anauza ni za nani, juu anajua si zao. Sasa wao sana sana walikuwa wanataka wafikie huo kingpin mwenye anajifanya.
Ye ni kingpin. Saa kijana akajitetea akakufa, "Oh, mali ni yangu, hata si za kuuza, ni za kuchoma. Hata hao watu wenye wamewaletea hiyo story ni wenye huwa nawachoma saa zingine, labda msee alikama akanishow nimchome akakataa." Kijana akaonwa wo, akaonwa wo, akaonwa wo, na akaambiwa hiyo area, yani like hiyo street, hiyo area, yani asiwahi jaribu kukanyagisha hizo miguu zake hapo akijifanya anaenda kuuza shada. Sasa kijana tena haezi enda hapo stage kujaza gari. So hata alikuwa amekam, kuna venye yani mimi naye tulikuwa tumepiga kabisi fulani ya bike, badala saa zile bike imelala anachukua anaenda manini nini. Nikamhurumia. Anyway, I want to teach you a very important lesson, guys. You see the streets are very brutal and the streets are very ruthless. Na hawa watu wenye unaona wako huku nje wanafanya vitu donji donji things, mtu anauza shada, mtu anauza chang'aa. Watu kama hao, they have nothing to lose in this life. Like, yani huo mtu kukudunga kisu kwake sio big deal. Sasa ukiangalia huyo rafiki yangu uone mgongo anakaa kama samaki inabambuka ngozi, mahali alikuwa anapigwa na manyaunyo, ameumizwa mbavu, alipigwa rungu ya mbavu. Alafu ni wale wa die hard hardcore. Ati hata kama ameumia yeye haezi enda hosi mazee. Jamaa ameumizwa mbavu, ako na mascratch huku kwa uso. Yani namuhurumia tu sana. But guys, if you're watching this video and you're thinking of doing something that is not straightforward, like we ni mtoi wa shule hapo, unaambiwa usome, unakataa, unajifanya we ni mauru sana, ati unataka kukam streets. Streets are brutal, streets are ruthless, na dunia haina huruma, my friend. Na unaweza kuja huku ukichekacheka, baadaye utumwe kwenu na saduku. So whatever you decide to do with your life is your choice, but if you can avoid crime at all cost. Saa zingine kukua in crime ina incorporate kubishana na polisi na kubishana na your fellow criminals. Juu ni kama mnapimana nguvu na ni kama yani mnataka kuflexia na muscles, nani ndio ako na say, nani anaweza piga mwingine, nani ako, una get. Alafu ujue ndio watu wa establish respect, ndio mtu wa establish watu wanamuogopa, lazima akuwe anafanya vitu brutal ndio watu wamuogope, ndio watu acommand hiyo respect, ndio akisema kitu kila mtu anatii. Juu huyo kijana hata mahali alikuwa anapigiwa, kulikuwa na watu wanaangalia, lakini wakiona mwenye anampiga wanasema, "Eh, unajua ule anakuanga wazimu." Ati, "Eh, unajua Moha anakuanga," vitu kama hizo yani. Avoid crime, crime doesn't pay. If the cops won't deal with you, if the court system won't deal with you mercilessly, the streets itself is going to fuck you up vibaya. Lesson for today. Sitawafunza kila kitu. And thank you so much for the support. Thank you so much for taking your times to listen. Nawapenda sana. God awa bless. Hit on that.